Na basi mtazamaji, Rais William Ruto ameendelea kupigia debe serikali mpya umoja katika eneo la Mlima Kenya, huku akisema kuwa itadhibiti uchochezi na kuiwezesha nchi kuzingatia maendeleo na kufanikisha mageuzi ya kiuchumi. Naibu Rais Rigathi Gachagua alimuunga mkono rais na kusema kwamba yuko tayari kufanya kazi na timu mpya. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo.
Siku ya pili ya ziara ya Rais William Ruto ya siku 3 katika eneo la Mlima Kenya, alizuru kaunti ya Murang'a. Hapa alizindua miradi ya umeme, barabara na miundombinu, huku akiwahakikishia wakazi kwamba ameanza kufanikisha ahadi alizotoa wakati wa kampeni.
Hii ni dunia ya chai.
Ruto aliyekuwa ameandamana na waziri mpya wa Kawi Opiyo Wandayi alichukua fursa hiyo kupigia debe serikali mpya ya umoja na kusema kuwa itadhibiti uchochezi na kuiwezesha nchi kuzingatia maendeleo.
Hatutaki fujo, hatutaki maafa, hatutaki kuharibu mali ya watu. Sisi ni watu wa kujenga nchi, sio kubomoa. Kweli ama si kweli? So nikawaambia vile nyinyi wote mlikubaliana, tukasema tuunde serikali ya kuunganisha Wakenya. Juzi nimetengeneza baraza ya mawaziri ya kuleta kila mtu hapo ndani. Ile mtu ako na kisirani akuja hapo ndani. Ile ako na maneno mzuri akuja hapo ndani. Tukubaliane hapa ndani vile Kenya itaenda mbele. Hawa watu wananiita Zakayo na ile pesa mimi natafuta si yangu.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kazi yake ni kumsaidia rais na kwamba anaunga mkono kikamilifu uamuzi wake wa kuunda serikali ya umoja na yuko tayari kufanya kazi na mawaziri hao.
Mkono vile umesema tushikane Wakenya wote, tuunde serikali ya kila mtu, ndio sisi sote tutembee pamoja. Na sisi watu ya area hii tumekuunga 100 kwa 100. Wewe sasa tumepata mawaziri wapya wakuje utuongoze, tufanyie wananchi wetu kazi.
Rais, nataka nikushukuru kwa serikali yako ile umeunda broad based. Na kwa hivyo kelele sasa hakuna katika nyumba yetu ya Kenya Kwanza.
Viongozi wa Mlima Kenya wametoa wito wa umoja wa viongozi wote nchini, wakisema wako nyuma ya rais na watamuunga mkono kugombea muhula wa pili mwaka 2027.
Tumeweka 1.5 billion shillings kwa maneno ya stabilization ya prices ya maziwa, ndio wakulima wetu wa maziwa wapate vile umesema at least 50 shillings. Societies na wale wengine wamepangiwa juu ya hiyo, so that hii 50 kwanza ifikie kwa mlima. Na tumepea new KCC kwa sababu ni ya serikali, ikae kama defender ya hiyo prices ya maziwa.
Rais anapenda watu wa mlima na tuendelee kuwa kwa serikali, tumshikilie na tumalize safari na yeye. Tunakupenda na yako ni 10.
Ruto atakamilisha ziara yake siku ya Jumamosi katika kaunti ya Kirinyaga. Margaret Kimathi, NTV.